Mikataba ya miradi mitatu itakayosainiwa, wa kwanza ni ujenzi wa kiwanda cha kujengea meli, yani shipyard, katika ziwa Tanganyika. Kiwanda hichi ambacho kitakuwa na chelezo chenye uwezo wa kubeba meli hadi ya uzito wa tani 5,000 kitajengwa katika eneo la Katabe hapa Kigoma. Muda wa utekelezaji wa mradi huu kama alivyosema mtendaji ni miezi 24 na unajengwa kwa gharama za shilingi za Kitanzania bilioni 324.79. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, kiwanda hichi cha kutengenezea meli yani shipyard ni cha kipekee katika eneo letu hili la Afrika Mashariki na Kati. Tanzania hatuna kiwanda chochote cha kutengenezea shipyard. Leo meli zetu zikitokea au meli pale Dar es Salaam zikiharibika zinapelekwa Mombasa. Mombasa hawana shipyard ya kimataifa, wana dockyard. Pale pana Africa Marine, halafu pana Seko. Tagi zetu zote za Dar es Salaam zinaenda Mombasa. Meli ikitoka Hitilafu inaenda Mombasa. Azam Marine boti zake zote za Baharesa zile zinakwenda Mombasa. Lakini kwa mara ya kwanza katika historia nchi yetu, hapa Kigoma tunakwenda kujenga kiwanda cha kisasa kabisa cha utengenezaji meli. Kawaida meli inajengwa kwa vipande vipande. Unachukua chuma unakikata, alafu unaviunga kwa vipande vipande. Kiwanda hichi litakuwa na eneo la kwanza la kukatia vyuma ambao tunakwenda kukatia kwa vifaa vya kisasa, sio kukatia tu kwa misumeno ya kawaida. Kutakuwa na eneo maalum kazi yake kuunganisha vipande vya meli. Baada hapo vipande hivyo unaunganisha, unapata meli yenyewe. Meli yenyewe unatia mashine, unatia vitu vingi. Kwa vile kiwanda hichi kama alivyosema mtendaji mkuu kina kila aina ya eneo la kutengeneza meli za kisasa. Kutakuwa na mashine na vifaa vya kisasa kama vile CNC, Computer Numerical Control Machine. CNC. CNC unaiambia kompyuta, mashine yako ya kukatia iko pale, unaambia kompyuta nataka ukate chuma hichi katika shape hii, mashine inafanya. Una program, sio mtu anakwenda kukata. Kwa vile kiwanda hichi kitakuwa na mashine kama hizo za kisasa. Kiwanda hichi kitakuwa na vifaa vya kisasa hata vya kuchomea, welders. Welding ya kwenye meli tofauti na welding unaofanya kwenye magari. Welding ya kwenye meli inabidi uipate welding ya kisasa na ambayo ni madhubuti sana. Kwa vile pale kutakuwa na roboti za kufanya hiyo welding precisely. Of course kutakuwa na watu watafanya kazi hizo vile vile, lakini pia kutakuwa na vifaa vya kisasa. Ndugu zangu, kwa mara ya kwanza tunaandika historia katika nchi yetu. Pale Mwanza tunajenga meli, lakini hatuna vifaa vya kisasa. Pale Mwanza ile krini tunayotumia kwa ujenzi wa meli ya Mwanza amekodi mkandarasi. Pengine watu wengi hawajui, amekodi mkandarasi kutoka Afrika Kusini. Lakini hapa tunaleta krini za kisasa za kuweza kufanya kazi kwenye kiwanda chetu hichi. Pale Mwanza leo ukitaka kuunganisha vipande zile block za kujenga meli unaziunganisha ukiwa nje. Hapa unaenda kwenda kuzifanya ndani ya kiwanda na vifaa vya kisasa. Kama kuna jua, kama kuna mvua, kama usiku mchana, kiwanda kitafanya kazi. Haya ni maendeleo makubwa. Haya ni maendeleo makubwa. Nilitamani hata pale Dar es Salaam tuwe na shipyard moja ya kujengea meli. Nchi yetu ni kubwa na nchi yetu ina fursa kubwa. Ndugu zangu, leo tunaandika historia katika nchi yetu. Hili ni jambo kubwa, lakini na angalizo la kwanza hasa kwa bodi na watendaji. Shipyard hii sustainability yake haiwezi kutegemea meli za Marine Service tu peke yake, haiwezekani. Shipyard kawaida inafanya kazi siku zote, masaa 24 kwa siku. Kama utategemea meli ya Marine tu kila baada ya miaka mitatu, sustainability ya shipyard hii haitokuwepo. Wito wangu kwa Marine Service, Na board lazima twende tukatafute soko. DRC kuna watu wengi wanataka kutengenezewa meli. Zambia kuna watu wengi wanataka kutengenezewa meli. Burundi kuna watu wengi wanataka kutengenezewa meli, lakini wenyewe hawatokuja hapa. Sisi tunatakiwa tuwafuate. Shipyard hii tusipoiangalia haitofanya inavyotakiwa, na ninavyotegemea huko mbele itafanya ikijitegemea, yani separate entity, different entity kutoka Marine Service yenyewe. Hatuwezi tukachanganya huduma za usafirishaji abiria na mizigo tukaichanganya na shipyard. Haijawahi kutokea duniani, haiwezekani. Kimoja kitashindwa kufanya kazi. Kwa vile lazima tujipange, tuweke watu wazuri ambao huko mbele shipyard hii itafanya kazi inavyopaswa. Vinginevyo tutakuwa tunasubiri meli za Marine Service kuja kukarabati. Karabati kawaida meli inaangaliwa, inapandishwa doki pengine miaka miwili mara moja. Sasa kazi yetu ya kujenga kiwanda hichi tukatafute soko. DRC pale wanahitaji kujenga meli nyingi, Burundi wanahitaji kujenga meli nyingi, lakini zile hazitokuja hapa mwenyewe Kigoma. Lazima twende kule tukafanye kazi. Na mimi tukienda kule tutapata kazi nyingi na shipyard yetu itakuwa ni shipyard ya mfano. Ile kampuni ile pale ya Waturuki, hii ni shipyard, lakini wametoka all the way kuja kujenga meli hapa. Na sisi tunataka baada ya miaka 5 tuweze kujenga meli za wenzetu. Hatuwezi miaka 5 kuwaleta watu wa Turuki na watu wa nyingine kuja kutusaidia kujenga meli. Tunaweza tukamleta pengine expert mmoja tu, lakini lazima tujenge uwezo tuweze kuona manufaa makubwa ya shipyard hii. Ndugu zangu, ukitaka kufanya kazi zako shipyard, pengine bahati nyingine tumepata bahati ya kwenda huko, lazima tutayarishe wataalamu, lazima tuwe na watu wa kutosha, hasa naval architects. Naval architects tu wa kutosha. Sasa hivi tuna naval architect mmoja tu, Marine Service mmoja tu kama sikosei, Meja Mapunda, sijui Kanali Mapunda. Pale ukiuliza pale wale kama wanne pale ni naval architects. Ukienda kuuliza wale Waturuki wanne pale wanaweza kuwa ni naval architect, ni wataalamu. Tuwe watu kama hao, tuwe na port engineers, tuwe na ship fitters, tuwe na welders wa kutosha, tuwe na marine technicians. Tusipojenga watu leo, shipyard hii haitakuwa na maana kubwa. Eric pamoja na board mna kazi kubwa ya kuifanya. Wale watafanya baada ya miaka 2 wataenda miaka 3, shipyard itakuwepo. Bila kutengeneza watu, shipyard ile itakuwa haina maana. Siku zote tutaendelea kuwaita watu waje tujenge meli. Na madhumuni makubwa ya serikali ni kujenga kiwanda. Mwisho wa siku sisi tuwe wataalamu wa kuwajengea watu wengine meli. Hii nimesema sana kwa sababu bila kujipanga shipyard haina maana. Shipyard moja inaweza kuajiri watu mpaka 100 kwa wakati mmoja, lakini haiwezi kuajiri watu kama hakuna kazi. Vinginevyo utakwenda pale hakuna kazi, hakuna kinachoendelea. Kwa vile watu wa marine, naomba muichukulie hili jambo very serious.